Bongo Trendy TV.
Tuambie Gigy Money kwako ni rafiki wa aina gani?
Gigy Money si rafiki yangu ila ni ndugu yangu, na ndio maana kila mimi waga sisherekeagi birthday yangu mpaka siku ya birthday yake. Kila tarehe 16, maana yeye ni tarehe 16, mimi ni tarehe 6. Lakini bahati mbaya mwaka huu birthday yangu imenikutia niko jela. Hivyo basi, lakini namshukuru Mungu leo ni tarehe 16. Gigi kanipigia simu toka jana kaniambia, mpenzi wangu, rafiki yangu, kwa sababu hujakunywa, tuseme mimi napendaga sana soda na kunywaga hata kreti moja peke yangu, hata kreti tatu.
Soda gani ambayo unapendelea?
Napenda Pepsi.
Sawa Masha, tunaona kwamba umeweza sasa hivi kuwa chini ya uangalizi kutokana na tukio ambalo umeweza kulifanya, na tunafahamu Masha, wewe ni mtu ambaye unapenda sana kutikisa nyonyo. Hii kwako itakuathiri kwa kiasi gani na unauzungumzia vipi?
Hapana kabisa, manyonyo yangu hayahusiani na kesi cha kwanza. Hiyo kesi ni ya kibao kata. Manyonyo hayahusiki kabisa. Hivyo basi ukiwa kama ndugu mwandishi unakuwa ukae kwa kutulia, stop, kadi tatu. Ukihangaika nimekuzima na ya maziwa ukashindwa kuongea. Si utanyoji na nini?
Bwana, kuna baadhi ya watu wanamchukulia Gigi ni mkorofi, ukimzingua tu anakuzingua, anaenda Insta live na nini. Kwako Gigi ni mtu aina hii?
Sasa ngoja nikwambie, kama Gigi ni mkorofi labda kama Watanzania wengine au labda watu wanamkwepa. Mimi naona tu kama wao ndo wakorofi au labda wao ni vichaa. Kwa sababu gani? Gigi kama Gigi mimi niko naye toka tuko wadogo. Umeshafahamu Gigi kwanza ni mdogo wangu, mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Ehe kabisa, hilo litambulike. Mimi na Gigi, mimi ni mtu mzima, Gigi ni mtoto mdogo. Ushafahamu? Japokuwa leo ndo amezidi kuwa mdogo, amezaliwa. Gigi ni mtu ambaye anacheka na kila mtu. Gigi sio mkorofi kama mtu hujamjua. Sababu jiulize, ukiwa kama ndugu mtangazaji, mimi niko na Gigi siku zote, mbona sijawahi kuchambana naye? Ushawahi kuona tumechambana mitandaoni? Ushawahi kuona tumegombana? Sio kwamba hatuzinguani, tunazinguana lakini tunaheshimiana, hatuwezi kufikishana huko. Kwa hiyo kama ukimwona Gigi mpaka ameingia mtandaoni, na hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi amekuwa mtu mzima, hawezi kugombana na mtu. Ushawahi kuona sasa hivi agombana na mtu? Hakuna. Kwa mimi ninavyopenda wamsupport rafiki yangu Gigi, hana shida, yeye hana mbambamba wala hana magabriti.
Okay, sawa.
Hivyo hivyo binadamu tunacheka nao, tunakula nao, lakini hatuna amnao.
Kabisa. Okay. Bwana, kuna mengi ambayo yametokea hapa kati. Nafikiri kuhusu kuna kapo nini kurudiana hivi na vile nini. Bwana, kapo mpya umeona mjini?
Hey. Wewe, mimi nilikuwa jela, sijui chochote kinachoendelea. Amemzalisha tu Juma Lokole.
Bwana,
Amemzalisha Juma basi, kwa hiyo inatosha.
so Juma Lokole kaumbuka bwana.
Juma alikuwa anaambiwa toka muda tu Juma. Mabruki. Jamani, nilivyokuwa jela huyu alikuwa ananihangaikia hatari. Aitwa Mabruki.
Mruki bwana, hongera kwake.
Yeye ndo kaniletea wadhamini kila kitu.
Okay, sawa. Bwana Masha, unasema kuna watu wengine kama bahati hamna hivi, ni baada wakati uko polisi na nini, kuna mtu alimpa mke wake gari, Dr. Kumbuka. Hiyo wewe kukutana nao kabisa hii.
Niko jela niliona bahati nzuri, niliona mahakamani, nilivyotoka tu pale mahakamani nikapewa huo mzigo wa Kumbuka. Kumbuka hana uwezo wa kumnunulia gari yule mwanamke. Hiyo ifufuke. Umenielewa? Jamani, si angepita juu ya nani ya vichwa, kwani lazima tumpishe? Mimi siwezi. Mwambie tusubiri tumeweza kufanya interview tutampisha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kumbuka hana uwezo wa kununua gari. Ananiona hivi live. Kumbuka hana huo uwezo, na kama ananitafuta ugomvi ili tugombane tu, mimi sitaki. Ile gari ni la kwake, ile ni crown ya kwake, anakuibadilisha rangi ndio kana kumtunza yule kile kijana mke, maana ni kijana mke. Akina aze akinipati kwa chochote. Kwanza anamkumbuka anapata tabu kule, analala nani mzigo saa 6, mimi huku saa 12. Umelala yo, umelala yo, mzigo niko nao hapa.
Sina shaka.
Mbona kama ni makasiriko hayo?
Sio makasiriko kiukweli, hawezi kumnunulia gari. Kumbuka anapata pia kununua gari.
Bwana, watu na gari zao Masha.
Ana maamna lolote cockroaches.
Hizi kama ya Kajala eh?
Hata mimi sijui, mimi sije kuona kwani ana gari.
Range.
Mimi sijui chochote kiukweli. Sielewi chochote.
Hiyo range ni miongoni mwa gari ambazo natamani kuzimiliki.
Nani sijawahi kutamani. Mimi natamanigi siku zote gari ambayo gari ile ya Diamond ambaye anaoendesha ile inaitwaje?
Karada.
Inaitwaje ile ya blue Rolls Royce. Ile Rolls Royce ndo natamani.
Hizi range,
Yaani naweza soon, muda si mrefu naweza nikamiliki Rolls Royce.
kuhusu range hautaji kabisa.
Mimi hivyo vigari vidogo vidogo hivyo vya bei rahisi vya 1500. Hiyo gari ni 1500, mimi siwezi kumiliki.
Range hizo.
Hapana, sipendi. Kwanza ushawahi kuona kule WCB ziko hizo? Hamna, tuzitaki kwa sababu ni macockroach. Kwanza kule ipo anatembelea DJ wetu. Tena anaenda naye sokoni, anampa mke wake Romy Johnson, anampa Dakei, anaenda naye gengeni hivyo yani. Inatosha, mnapenda umbea.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine ukiwa na kibunda unaweza Ukampiga mwanamke gari nini?
Pesa ikiwa nayo anamnunulia. Namnunulia.
So kila anachokifanya Harmonize sio shamba. Anachokifanya Harmonize sio shamba katika mapenzi.
Kila mtu na mapenzi jamani. Mapenzi mabaya, mtu akipenda mwacheni. Yeah.
Piga range mbili kitu cha kawaida hata ukiwa nazo.
Vitu vya kawaida, hata mwenyewe ukiwa nayo hela unagawa tu.
Kwamba ni hela inaongea.
Sijui mimi hayo. No comment.
Akimfano si ndio wewe sasa ile hela lazima iongee.
Mimi nikiwa nayo nitamnunulia mwanamke wangu Vix ama S10, ndio uwezo wangu.
Masuala ya range hutaki kabisa.
Ah, sitaki.
Hata ukiwa nazo.
Labda niwe nazo.
Kwa ni milioni 800, 600 benki.
Labda niwe nazo.
Kwani una wali ni Hamisi?
Ah, mimi suni ndugu yangu, nikiwa lazima mtakuja nyie. Lakini mtakuja.
Sio unaoa. Hebu tuambie mtu ambaye anataka kumweka vipi?
Ah, tulieni wewe chembamba, yani vitu vyangu vyembamba, virefu, vyeupe, chuchu saa 6 nimemaliza.
Mrefu kuliko wewe.
Mrefu kuliko mimi.
Kwa makadirio nataka mtu ambaye mwenye urefu fiti ngapi labda kwenda juu 6, 7.
Au sijajadili sana. Niambie lingine.
Okay, sawa, nakwambia lingine bwana. Sawa. Hivi kitu gani ambacho unakichukia katika mitandao juu yako wewe?
Mimi sina kitu ambacho nachokichukia. Mimi duniani toka niko kwenye tumbo la mamangu nasema hapa duniani ndio kuogopa nini? Why bro? Inatakiwa ifuatwe respect. Na katika mzungu mwenyewe anakwambia tunakuja kwenye kiuzungu kabisa. Anakwambia the life the lift mind, yani una lift mind kwamba unaposemwa unabidi ukubali katika maisha yani nafsi yenye upe.
Kabisa.
Lift mind.
Una refresh mind.
Unadhani umenielewa. Kidogo nilipitiwa kidogo. Kiingereza kidogo.
Sawa. Nice. Bwana nilipiga story na Idris Kitaa. Aliniambia kwamba kuna kipindi fulani bwana Juma Lokole alipitia situation ya kuachwa katika mahusiano yake. Yaani aliachwa na bibi, yani bibi wake Juma Lokole. Is it true aliachwa Juma Lokole?
Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma.
Hamisi tajiri.
Hamna mgeni zaidi yangu.
Hamisi, sio vitu vyako vile.
Asu.
Eh?
Niambie. Mji mzito bana.
Sawa. Kwa hiyo Juma alipitia aliachwa bwana, alipiga kitu kizito na baby.
Kiufupi ndugu yangu aliumia. Aliumia sana. Aliumia sana. Kuna story yenyewe alitoaga Wasafi, nakumbuka. Aliumia sana ndugu yangu.
Okay, so alipiga kitu kizito Juma.
Ah, kitu kizito sana.
Sawa. Mwanamke aliyomwacha yuko vipi? Ni Mwarabu ama shombe shombe manini wazuri zuri?
Ndugu yangu, tutaongea hayo ya kifamilia baadaye, nifuate tutaongea.
Okay. Sawa. Okay, tuende kupiga story bwana. Mimi nataka tupige story. Siku hizi umeona kuna mambo mengi sana katika masuala ya mitandao. Tumeona baadhi ya vitu vikienda hivi na hivi, watu kuficha mahusiano. Unafikiri Hamisi, kwa nini watu wengi maarufu wamekuwa ni watu wa kuficha mahusiano? As long as na wewe nowadays ni mtu maarufu.
Tatizo wanawake wanaibiana sana. Mwanamke umeenda wewe umemsema umemwambia bwana nimepata mwanaume mwenye hela. Umenielewa? Mimi lazima nitaibiwa tu. Hilo kubali. Mimi lazima mwanamke atanitafuta mimi kwa hali na mali anipate mimi. Ushansifia na hela na mapenzi mazuri, najua kupeti, najua kutunza, najua kuhonga. Hata cha kunitafuta.
Mwaga mapenzi.
Alhabibi, alhabibi. Ama Mwarabu akwambia tale tale tale, unafikiri mchezo wewe? Lazima.
Okay. Kwa hiyo kwamba mashoga wanadisiana sana siku hizi kuhusu babies.
Lazima.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hebu niambie, Hamisi, watu wengi wamekunukuu kwamba wewe ni shabiki wa Diamond. Wamekunukuu hivyo. Ni kweli?
Asa na hawajakosea.
Sasa wewe ni kama unaweka utimu.
Exact kabisa.
Wewe ni kama unaweka utimu na ukizingatia labda.
Ah, sijaka utimu. Mimi ndo naishi ninavyotaka.
Kwa hata ikitokea Alikiba anataka kufanya kazi naye hauendi.
Naenda kwani siende?
Harmonize. Nani? Okay, sawa. Bwana mimi nakushukuru kwa time yako.
Ah, nami nashukuru sana jamani. Asante sana.
Bongo Trendy TV.